Ambao wametutembelea siku ya leo. Mungu awabariki sana. Napenda kushukuru naye ambao umetoa muda wako kuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Muda huu nitaenda kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo. Bwana asifiwe. Wakati mnenaji anakuja mahala hapa, nataka nisikie shangwe na vigelegele. Nataka nisikie shangwe na vigelegele. Amen.
Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ainuliwe. Makutano, Bwana asifiwe. Walio na amani, walio na furaha, walio na nguvu, waliopendelewa na Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mchapie Bwana makofi mengi kama una amani. Haleluya. Nipende kuwashukuru sana makutano ambao mpo kwenye mkutano leo, siku yetu ya pili, na uhakika Mungu anatamani kuzungumza na wewe. Mahali popote ambapo sauti hii inafika, unaweza ukatulia kusikiliza neno la Mungu, maana Mungu amewapenda sana watu wa Mikongeni, hata ametufanya sisi watoto wake, watumishi wake tuwepo hapa kuwaleteni neno la uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe sana. Kwa jina langu naitwa Mwinjilisti Daniel Asibwene, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe hapo. Sina mengi zaidi ya kuwaleteni neno la Mungu katika jioni hii nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba utege masikio yako wewe mtu wa Mikongeni uliopo kwenye mkutano huu, lakini hata wewe unayesikia sauti hii, maana Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Haleluya. Kwa muda wetu ni mzuri sana leo, tuna muda mzuri na tutamaliza kwa wakati. Niazime masikio yako kwa muda mfupi sana, nami nizungumze na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nitakuwa nazungumza kitu kinasema, duniani tu wageni, tu wapitaji. Duniani tu wageni, tu wapitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu ambaye ametengenezewa hii dunia kudumu milele. Hakuna mwanadamu ambaye alitengenezewa hii dunia aishi kuanzia alipozaliwa mpaka Yesu atarudi. Maana yake tumekadiriwa muda wa kuishi duniani. Haleluya. Tumekadiriwa muda wa kuishi ulimwenguni. Na kwa maana hiyo sasa, na ndio maana nimekuja na kichwa hiki kwamba duniani tu wageni, tena tu wapitaji. Hakuna mgeni aliye na uhuru katika eneo la ugeni. Hakuna mgeni ambaye anaweza akaingia chumba hiki akaingia chumba hiki wakati bado yuko mgeni. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni wageni na tunapita katika dunia hii. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu hiyo sasa nimeamua kuja na kichwa hiki na maneno haya ambayo nitakuwa nakwenda kukusomea sasa. Nitasoma katika kitabu cha Yakobo katika mlango wake wa 14 mstari wa 13 na 14. Tuanze hapo, naomba msomaji wangu nisomee hapo.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui atakayotokea kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka.
Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. Biblia inazungumza katika kitabu hiki cha Yakobo mlango wake wa 10, mlango wake wa 4 na mstari wa 13 mpaka 14, anasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaishi katika ulimwengu tulionao, wana mipango mingi, wana plani nyingi za maisha, wana plani nyingi za kufanya katika mwaka ujao, wana plani nyingi za kufanya katika mwezi ujao, wana plani nyingi ya kufanya katika miaka 5 ijayo, lakini wanasahau nini kipo ndani ya miaka yao michache. Wanasahau hatima ya maisha yao, kwamba wao wanapita katika Tulio nao. Wanasahau kwamba wao ni wageni katika ulimwengu tulio nao. Wanasahau kama wao si watu wa kudumu, lakini watu ambao wana plani katika maisha yao kwamba tutafanya hiki, kesho tutaamka, tutaenda huku na huku, tutaenda kufanya biashara hii, tutaenda kutengeneza hiki na hiki, lakini ndani ya maisha yao hawajui kama wao ni wapitaji. Aidha hawajui au wanasahau. Haleluya, haleluya. Neno hili limekuja kukukumbusha wewe, maana una mipango mingi kuhusiana na biashara yako, maana una mipango mingi kuhusiana na uchumi wako, una mipango mingi kuhusiana na familia yako, una mipango mingi kuhusiana na mashamba yako, una mipango mingi kuhusiana na kila kazi unayoifanya, lakini haujui nini kitakachokuwako kesho. Biblia inasema haya, sasa wewe unayesema leo au kesho nitaingia katika mji fulani, nitafanya biashara, nitafanya kazi fulani na kujipatia faida. Je, unajua uzima wako ni nini basi? Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari wa 14 unasema hivi, Biblia inazungumza katika mstari wa 14, anasema walakini hamjui atakayo kwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke unaonekana kwa kitambo kisha utoweka. Maana hamjui yatakayotokeako kesho. Basi uzima wako ni nini? Nini unachojivunia nacho? Nini ambacho umekitanguliza kama msaada wako? Nini unachojivunia kinachokufanya upange plani za kupata faida wakati haujui kama kesho utafika au la? Haleluya, haleluya. Sasa twende katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza na mstari wake, mlango wake wa 12 na 11.
Petro wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11, naye inasema kuwa wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Amina.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wapenzi na wasii ninyi kama wapitaji katika ulimwengu huu tulionao, basi ziepukeni tamaa za mwili zinazopingana na roho. Tamaa za mwili haziwezi kuendana na roho. Sisi wanadamu tunaendana kimwili kama tu hatutakubali kuishi ndani ya Yesu. Haleluya. Sasa tamaa za mwili huwa zinapinga mapenzi ya roho, na ndio maana wakati mwingine umeishi katika dhambi, wakati mwingine umeishi katika maisha ya dunia, kwa sababu siku zote mwili hauwezi kuendana na roho. Haleluya. Biblia katika kitabu cha Wagalatia anazungumza kwamba, anasema mwili unashindana na roho, na ndio maana hamwezi kuyatimiza mapenzi ya roho, kwa sababu mwili siku zote unashindana na roho. Haleluya. Lakini sasa hapa ninapozungumzia katika kitabu hiki cha Petro wa pili, Petro wa kwanza na mlango wake wa pili na mstari wa 11 anasema, wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Tamaa za mwili siku zote zinapingana na roho. Hauwezi kumpendeza Mungu pasipo kutengeneza maisha yako na Yesu. Hauwezi kumpendeza Mungu pasipo kupatana na Yesu, kwa sababu siku zote maisha ya mwili, siku zote tamaa za mwili haziwezi kuendana na roho, na kwa sababu hiyo hauwezi kumpendeza Mungu hata siku moja kuenenda na mwili. Haleluya, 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 haleluya. Sasa ninazungumza na watu ambao wanaishi katika dhambi. Ninazungumza na watu ambao wanaishi katika ulevi. Ninazungumza na watu ambao wanaishi katika uzinzi. Ninazungumza na watu ambao wanaishi katika mapigano. Ninazungumza na watu ambao wanaishi katika uzushi. Ninazungumza na watu ambao wanaishi kwa kutegemea waganga wa kienyeji. Hizo zote ni tamaa za mwili. Hayo yote ni mambo ya dunia. Hayo yote hayawezi kumpendeza Mungu. Na kwa namna hiyo ukumbuke kwamba duniani tunapita, na kwa sababu tunapita kuna mahali tunaelekea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu duniani tu wapitaji, kwa sababu duniani tu wageni, kwa sababu duniani hatukai, duniani tumepangishwa. Na kwa namna hiyo sasa unatakiwa kuwa ni mtu unayetengeneza maisha yako ya baadaye. Haleluya, haleluya. Ulitakiwa kuwa ni mtu ambaye unatengeneza kule unakoelekea. Kwa maisha yako ya dhambi ya kiasi hicho, hauwezi kutengeneza maisha yako ya baadaye zaidi ya kuyaharibu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna watu tunao mahali hapa, ni watu ambao wameteseka na roho za dhambi, wameteseka na roho ya ulevi, wameteseka na roho ya uzinzi, wameteseka na roho ya uchoyo. Ni watu ambao hawaeleweki hata katika jamii. Wakati mwingine kwa sababu ya ulevi umepoteza hata heshima. Wakati mwingine kwa sababu ya uzinzi umepoteza hata kibali cha kuolewa. Wakati mwingine kwa sababu ya uchoyo, wakati mwingine kwa sababu ya ugomvi, hata jamii imekukataa. Dhambi hizo na tamaa za mwili kiasi hicho hauwezi kumpendeza Mungu. Na wewe kama mpitaji, sehemu yako tutaiangalia hapa mbele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza, dhambi haina kicheko na mtu hata mmoja. Dhambi unapoitenda inaonekana ni nzuri. Dhambi unapoifanya inaonekana inapendeza, inaonekana ni tamu. Na ndio maana watu wengine ambapo hawakufundishwa vizuri wakaishi dhambi ni mbaya moja kwa moja, walipoingia wakaikuta ni tamu, wakapotelea huko. Haleluya.
Amen.
Dhambi yoyote ndani yake ni tamu, inapendeza. Na ndio maana kila mmoja aliyeionja alipopotelea huko, na amepotelea mazima kweli. Hakuna dhambi ambayo inaonekana ikapendeza ikawa mbaya. Hakuna dhambi inayoonekana ikawa sio nzuri, na ndio maana inawavutia wengi. Lakini hebu nikwambie, kila dhambi unayoifanya ndani yake ina mauti. Kila dhambi unayoifanya ndani yake imebeba mauti, na inakokupeleka tutaenda kuzungumza hapo mbele kidogo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hebu nikwambie mtu wa Mikongeni kwamba dhambi unayoifanya inapendeza sana, na ndio maana ilikuvutia, uliingia humo ndani. Shetani hawezi kuja na mapembe. Shetani anakuja kwa sura nzuri. Shetani anakuja kwa kupendeza. Shetani anakuja kwa msichana mzuri. Shetani anakuja kwa fedha. Shetani anakuja kwa kuona wewe ni tajiri. Wakati huo ambapo akili yako inafikia mwisho, akili yako inajinafsisha, inaona kwamba hapa nimefika, ndipo uharibifu unapoingia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wafanyaji wa uzinzi, mtu akifanya uzinzi anasikia raha wakati huo, lakini madhara ya uzinzi unaofanya ni matokeo mabaya, ni kilio na aibu, ni fedheha. Madhara ya ulevi ni kukosa heshima kwa familia, ni kukosa heshima kwa watoto, ni kukosa heshima hata kwa mke wako. Baba ana fedha nyingi, lakini kwa sababu ya ulevi amepoteza heshima. Lakini anajisahau kwamba maisha aliyo nayo yamepimwa. Anajisahau maisha aliyo nayo yapo tu kwenye kaglasi. Amesahau maisha aliyo nayo yamekadiriwa, na kwa sababu hiyo anaishi kana kwamba hapa ni mwenyeji. Haleluya, haleluya. Ninaongea na wewe mtu wa Mikongeni kwamba maisha unayoishi ya dhambi yana hasara yake. Ni kweli yanapendeza, yako majira ya kulia, yako majira ya kuomboleza, yako majira ya kusimama mbele ya Mungu, yako majira ya kusimama mbele ya mfalme wa haki, yeye atakayehukumu walimwengu wote kwa haki. Biblia inasema Mungu wala si dhalimu kiasi hicho, wala Mungu sio mpumbavu kiasi hicho, kiasi kwamba amhesabie mtu aliye na hatia kwamba hana hatia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maisha yako ya siri, dhambi zako za sirini, Mungu anazimulika wakati huu, zitakuangamiza, zitakupoteza, zitakupotezea heshima, zitakupotezea uchumi, zitakupotezea hata hadhi ulionayo. Na wakati mwingine kwa sababu ya dhambi hizo, hata kwenye kijiji chako wamekutenga. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sio kama kuna watu wananielewa hapo.
Amen.
Sio kama kuna watu wananielewa hapo.
Amen.
Sasa ujumbe wangu ni kwamba duniani tunapita, na duniani hapa tu wageni. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Siku moja najiuliza swali moja, nilijiuliza sana baada ya tukio moja kutokea. Siku moja ajali mbaya sana imetokea nikiwa naiona macho yangu. Wale wanaofahamu Mbeya, ilikuwa tumetoka Nane Nane, Tunakuja kama tunakuja Uyole huko. Tunafika maeneo fulani panaitwa Kilimo. Amekuja kijana mmoja wa bodaboda anataka kuingia huku ndani. Ametoka na viazi, gunia la viazi. Sasa mimi nimekaa kwenye gari upande sawa na anakotokea bodaboda. Haleluya.
Amen.
Yule bodaboda akatoka spidi. Aliona gari yetu iko mbali. Kwa hiyo alikuwa na uhakika wa kuingia na kuendelea na safari zake. Haleluya.
Amen.
Lakini ile ajali ilipotokea, mida kama ya dakika 2 kama sio moja, yule jamaa alikuwa maiti tiki tiki. Haleluya.
Amen.
Alipopita akaingia tu, anapoingia tu anakutana na lori linatoka huko. Sasa yale magunia sasa ya viazi yakanasa kwenye zile holder za nani za ule mkanda wanaofungia yale kwenye yale magari makubwa wanafungia mizigo. Sasa kuna holder moja iko pale chini, huwa wanaufungia hivi ule mzigo. Sasa ikanasa pale. Iliponasa manake akashindwa kutembea. Yeye akabidi aruke kwenye pikipiki, akaingia kwenye tairi ile ya mbele. Alipoingia kwenye ile tairi ya mbele, ikakanyaga tairi ya mbele, ikakanyaga na tairi ile ya katikati, ikakanyaga na ile inayofuata, afu ikamalizia ile ya mwisho. Ndani kama ya dakika 2 hivi tukasimama. Tuliposimama kwenda kumwangalia pale nje. Yaani huwezi amini, mnajua nyinyi mnavyofua mablanketi yale unavyotoa kwenye dishi. Yaani ndivyo walivyomchukua, yani kwamba mfupa ueleweki ni mfupa, haueleweki kichwa ni kichwa ni kini, yani akieleweki. Haleluya.
Amen.
Wakamchukua, yani wakamchukua kama blanketi wanavyolichukua na kuliweka sehemu fulani. Haleluya.
Amen.
Gari ziliposimama hata mimi nikakosa nguvu. Ikabidi nishuke, nikawa natembea tu, bora nitembee mpaka ninakoenda. Watu walishuka kwenye gari wakatembea kwa miguu yao, wakatembea. Bwana wewe konda na dereva uende na nauli yako, lakini sisi tunatembea hapa palipobaki kwa namna hii. Sasa majira haya yalikuwa ni majira ya ibada. Mimi nimetoka shuleni niko naelekea sasa kanisani, maana nilikuwa napitiliza naelekea kanisani. Nikawa najiuliza mengi. Huyu kijana ndani ya dakika 2 alihisi tu ataingia kwenye barabara ataendelea kuupeleka mzigo, lakini hakujua nini kipo ndani ya maisha yake. Hakujua nini kipo ndani ya dakika 2 zijazo. Ndani ya dakika 2 zijazo alikuwa ni mfupa ueleweki, mfupa, kichwa kieleweki kiko wapi, miguu imesagika, ni damu tu. Kiasi kwamba unamchukua hivi, yani unamchukua kama blanketi, kwamba kichwa kinakuwa kimeingia huku, miguu iko juu, yani haieleweki. Hii ni hatari, watu wa Mungu. Unaishi katika dhambi kwa namna hiyo, unaishi huko salama, unaishi katika uovu kiasi hicho, ukifikiri hakuna mtu anayekuona, hakuna majira unajua ya kuondoka kwako ulimwenguni, hakuna majira unayatambua ya kuondoka kwako duniani. Tenda dhambi sana, lakini ukumbuke kwamba wewe uko duniani na unapita, haujui wakati wa kuondoka kwako ulimwenguni. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni heri ungepatana na Yesu, ni heri ungepatana na huyu mkombozi, ni heri ungepatana na huyu mtumishi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Niko ninawaelezeni habari za kweli. Hiyo dunia hamna mtu ambaye alitengenezewa kwamba ataishi milele. Sisi wote tunapita, na kama tunapita, umeandaje maisha yako? Umeandaje maisha yako? Biblia katika kitabu cha Waebrania anazungumza, anasema tafuteni kwanza ufalme, tafuteni kwanza kuwa na amani na watu wote. Alafu anarudi anasema na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu pasipokuwa na huo utakatifu. Usijifariji, usijifariji na dini, usijifariji kwa dhambi zako za siri. Utakatifu unapimwa na Mungu mwenyewe. Utakatifu unapimwa na mfalme wa amani. Wewe tenda sana, sisi tutazika. Tutakapozika sisi hatuna neno, wewe utasimama mbele ya Mungu. Hata anayehubiri kuna majira ataondoka ulimwenguni, kuna majira mfalme wa haki atamhukumu kwa haki. Tengeneza maisha yako na Mungu, patana na Mungu, rekebisha maisha yako.
Unaisikia hii sauti? Huenda ikawa ni sauti yako ya mwisho, huenda ikawa ni sauti yako ya mwisho, hatuwezi jua. Lakini kubali kuokoka, kubali kumrejea Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninachompenda Mungu kuliko vyote ni Mungu anaye samehe. Akisha samehe anasahau, akisha samehe anapoteza yote, akisha samehe historia yako inabadilika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati mwingine watu wanajiuliza sana, wametenda dhambi za kutosha, wanahisi kama Mungu hawezi kuwasamehe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna dada mmoja mwezi kama wa 9 hivi nilikuwa pale Hombolo Dodoma. Tulipomaliza mkutano akazungumza akasema, mtumishi, mimi nimefanya uzinzi vya kutosha, nimegombanisha yani nimegombanisha ndoa za watu wengi kwa sababu ya mimi. Yaani mpaka neno lako, yani mimi nimeliona neno la Mungu limenigusa, neno la Mungu limenichoma, lakini naona kama mimi Mungu hawezi kunisamehe. Mimi naona kama Mungu hawezi kunikubali. Dhambi hizi nimezitenda kwa makusudi, nimemkosea Mungu, nimegombanisha watu, nimetembea na watu wengi sana, nimegonganisha watu wengi. Wakati mwingine nilinusurika hata kupigwa, maana kuna watu wengine nilikuwa nawagonganisha. Kwa hiyo mimi sifikiri kama Mungu atanisamehe. Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu wa amani, huyu Mungu wa kweli, huyu Mungu wa upendo, hata dhambi hizo anasamehe, hata dhambi hizo bado anazisamehe, hata dhambi hizo bado anazisamehe, mradi uamue ndani ya moyo wako kumrejea Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe unayelisikia neno hili, hebu fanya uamuzi wako katika siku ya leo, maana Mungu yuko hapa, Yesu pia yuko hapa ili akusamehe dhambi zako, ili akutenge na dhambi hizo. Lakini pia unajua wakati mwingine kuokoka watu wanaona kama ni upuuzi, watu wanaona kama hatufai hivi, wanaona kama tumepoteza muda hivi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sawa, tunaonekana kama tumepoteza muda, lakini ninyi ni mashahidi. Wakati mwingine nilikuwa pale maeneo ya nyumbani, unakuta mpaka wale wamama wa mtaani wanawasisitiza vijana kwamba uwe kama huyu, yaani mngekuwa kama huyu. Haleluya! Kwa sababu watu waliokombolewa na Yesu, watoto waliokombolewa na Yesu wala sio waizi, watoto waliokombolewa na Yesu wala sio wazinzi. Hawataleta watoto wa nje, hawataleta wanawake nyumbani kabla ya kuoa. Haleluya! Hata kupiga hata katika mali zako mzee, mtoto aliyekombolewa na Yesu utampa asimamie mashamba, atafanya inavyohitajika. Utampa afanye hiki, atafanya kama inavyotakiwa, kwa sababu ndani yake amembeba Yesu. Haleluya!
Amen.
Wakati mwingine mnalia bure, wakati mwingine watoto wanawasumbua bure, bado hamjamwachia yule ambaye anaweza kutengeneza. Hao watoto Mungu alikupa, hao watoto Mungu alikupa, huyo mume Mungu alikupa. Wakati mwingine anakupiga mume mpaka wakati mwingine mke wako amekuwa manyanyaso. Unajua sasa hivi kuna wanaume wanapigwa. Wakati mwingine sasa mpaka mume wako anakupiga mpaka sio vizuri, lakini ungempokea Yesu angeanza kutengeneza. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa Yesu jamani, raha sio raha.
Amen. Raha.
Jamani, kwa Yesu raha sio raha.
Raha.
Kwa Yesu raha sio raha.
Raha.
Wakati mwingine hizi sweet honey zinazidi sana, lakini kama ndani yake hakuna Yesu, kuna wakati hizo sweet honey zinapotea. Kuna siku moja tulikuwa na jirani mmoja, yani jirani yetu tu hivi. Sasa wale jamaa wakawa wanaishi hivyo kwa kupendana mpaka walikuwa wana watoto wakubwa sana. Na hisi ni zaidi yangu, wengine ni wakubwa sana hasa kwa miaka hiyo. Sasa siku moja mimi sikuelewa, unajua dhambi ni dhambi. Yule mama amekunywa pombe ya kutosha. Alipokunywa pombe ya kutosha, mume wake anarudi kutoka kazini muda kama ya saa moja moja hivi, si basi ndio tuko tunacheza cheza pale nje. Alichukua shoka alimtandika kwenye sura. Alipomtandika kwenye sura akamuongeza kwenye shingo, akadondoka chini yule baba. Akaanza kukoroma, damu zinaruka tu kutoka kwenye ubongo hapo. Mpaka yani, unajua kuna mambo yanashangaza hii dunia. Kuna mambo ya ajabu. Hiyo sweet yani bila Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hapa duniani sisi tunapita. Hizo switi yani ni za duniani hapa, bila Yesu utaishia hapa hapa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nimekuletea neno la Mungu aliye hai, nimekuletea neno lenye uzima, nimekuletea neno lenye ukombozi, ambaye kila mmoja atakayelipokea litaleta uzima kwake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba nigusie baadhi ya maeneo.
Amen.
Moja kati ya maeneo ni kwamba kuna watu wengine wameteseka na magonjwa vya kutosha. Haleluya.
Amen.
Wameteseka na shida vya kutosha. Kuna magonjwa mengine sio wewe ndio unayeweza, yuko msemaji wa mwisho. Waganga wenyewe unaowategemea, mbona wengine tunawazikazika siku zote hapa? Madaktari wenyewe unaowategemea, mbona kuna wakati mwingine niliwahi kumpenda daktari mmoja, niliwahi kuumwa jino kipindi cha zamani sana. Nimeingia mule nikaona kwanza vitu vinavyoendelea mle kama kidogo vinanitishia amani. Sasa lakini alichonihakikishia mpaka nikamwamini yule daktari, kwa kweli kuna namna madaktari na wenyewe kuna wakati wanafika mwisho. Yule daktari nilipofika pale anataka kuning'oa jino, akanchoma sindano kama 5 hivi kwenye mdomo. Baada ya hapo akafunga mlango, nikaona anapiga magoti pembeni, anamwomba Mungu, anamwomba Mungu kuhusiana na operation inayoendelea, maana nitakiwa nipasuliwe eneo fulani hapa. Nikaona anamwomba Mungu. Sasa Mungu mwenyewe anayemuomba mimi mwenyewe namjua. Haleluya.
Amen.
Yuko anaendelea kumuomba Mungu pale kwamba hiyo operation, pamoja na kwamba nimesoma, pamoja na kwamba nina usomi, lakini hiyo operation inamhitaji Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati madaktari wanafika mwisho, wanamtaka msemaji wa mwisho. Ugonjwa ulio nao, mateso ulio nayo, yuko msemaji wa mwisho. Waliosema umeshindwa, waliosema huo ugonjwa hauwezekani, si ndio wale wale ambao walisomeshwa darasani na walimu? Si ndio wale wale wameshindwa kukiepuka kifo? Si ndio wale wale wakiumwa nao wanatega kwa madaktari wenzao? Ni wale wale, lakini yuko msemaji wa mwisho ambaye haumwi, halali, hasinzii. Hata hapa sasa yupo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe tu kumkimbilia Yesu. Ni wewe tu kumkimbilia Yesu katika viwanja hivi. Haleluya.
Amen.
Dhambi zako, mateso yako, shida zako zitabadilishwa baada ya wewe kumpokea Yesu. Ngoja nikukumbushe katika kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki na mlango wake wa 4 mstari wa kwanza, naomba unisomee msomaji.
Malaki 4:1 inasema kuwa kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tazama siku zinakuja. Kuna ile siku moja inayokuja ambayo watenda maovu wote, ambao watenda maovu na watenda mabaya, Biblia inasema na wenye kiburi itawateketeza wote. Kuna watu wanasikia neno la Mungu wanaona kama tuna kichaa hivi. Hivyo kuna siku moja tulikuwa tunahubiri watumishi wa Mungu kule, wakawa wanatubeza sana. Hivi mimi nikafikiria kwamba pamoja na kutoka hivi kama mtumishi wa Mungu bado unaona nina kichaa. Ulitaka kwamba nivaaje yani, kwamba ulitaka nitokeaje kwamba ndio uone kama sina kichaa. Haleluya.
Amen.
Unajua dunia wakati mwingine imepotoka eh. Kuna wakati mwingine hii dunia inachekesha, mambo mengine yanachekesha. Yaani pamoja na hii hali, pamoja na kutoka huku bado unaona nina kichaa. Unaona bado sieleweki, kweli hii dunia imeisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna watu wenye kiburi tunapohubiri wanabeza. Kuna watu wenye kiburi tunapohubiri wanajivunia mali zao. Kuna watu wenye kiburi tunapohubiri wao wanajivunia uzuri wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haujui atakayo kuwako kesho. Ni heri ungemkimbilia Yesu mapema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani wangapi waliishi kwenye hii dunia? Mbona wengi tu? Mbona wazuri walikuwepo wengi? Mbona majamaa warefu walikuwepo wengi? Mbona matajiri walikuwepo wengi tu? Wewe sio wa kwanza, na wewe utapita. Hata mimi ninayehubiri nitapita. Yaani nimepangiwa muda, mimi sielewi muda wangu wa kuondoka. Pamoja Na kwamba sielewi, aka kamda kachache ninakuletea injili ya Yesu Kristo ambayo ukiipokea itabadilisha maisha yako, ambayo ukiipokea itabadilisha mwenendo wako, ambayo ukiipokea itabadilisha direction ya maisha yako. Kwa dhambi unazotenda hizo, sidhani kama kuna sehemu unaenda zaidi ya baba yako. Sijui Biblia inasema baba yako Ibilisi na Shetani, lakini Mungu aliyekuumba anakupenda. Yesu apewe sifa. Mungu aliyekuumba wewe anakupenda, hana mpango mbaya na wewe.
Amen.
Shetani ndo ana mpango mbaya na wewe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie jambo moja. Miaka ya zamani kidogo, kitu kama 2010 mpaka 2014, tulikuwa tumepanga nyumba moja. Mama mwenye nyumba tulikuwa tunakaa naye mle ndani, ni mchawi kabisa, ni mchawi. Lakini alikuwa na magonjwa yake ambayo kikawaida hakutakiwa kufika mpaka pale alipo. Kwa gonjwa aliyokuwa nalo, wengi huwa wanakufa bado akiwa bado kijana kijana. Haleluya.
Amen.
Lakini alikuwa na watoto wengi. Cha ajabu alizaa watoto wazuri wengi na wakubwa wenye mali. Lakini cha ajabu ambacho unajua shetani wakati mwingine yaani hana nia nzuri na wewe, shetani anakubembeleza tu ujae kwenye mfumo. Haleluya.
Amen.
Yaani shetani anakujaza kwenye mfumo. Mwakipesela akasema anakujaza ili kilio chako yani mlio utoke kwa nguvu, ili unapolia usimlaumu mtu. Anakujaza tu. Sasa amewalea wale watoto. Unajua uchawi nao ni tabu kweli. Shetani anawatumikisha. Na kama upo hapa, hebu mkubali Yesu sasa. Mkubali tu Yesu abadilishe maisha yako. Yule mama amewakuza watoto wake, wamesoma mpaka na wajukuu ambao wajukuu nilikuwa nasoma nao. Sasa kumbe alikuwa na tabia kali, miaka kama kadhaa huwa anakula wale watoto. Sasa kuna watoto wake ambao walikuwepo pale pale, wengi wakubwa tu. Sasa kuna wamama wale wazuri weupe, wamepanda hewani, wana fedha nyingi, wanatembelea gari kali pale mtaani. Wengi watoto wake wameshakuwa wanamsaidia mamao. Lakini anatafuna mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, yani kesho anadondoka tu tii, anaenda. Kesho anadondoka huyu tii, anaenda. Kesho kutwa anadondoka huyu tii, anaenda. Yaani mpaka alipobakia mwingine wa mwisho, ambaye huyo wa mwisho mjukuu wake akaja sasa kanisani kwamba mimi naona huyu bibi anataka kunirithisha na hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anataka kumtafuna baba, ndio maana nimekimbilia huko. Baada ya pale usalama ukaanza kuingia kwake. Ukaanza kuingia kwa huyo kijana, ukaingia hata kwa baba yake. Lakini wale watoto waliowazaa mwenyewe amekula. Hata kama hajala yeye, lakini wamekula kule, si alikuwa anakula wa wenzake. Kwa nini yeye wasile wa kwake? Sikiliza, uchawi hauna haja, hauna maana. Dhambi hazina maana. Wakati mwingine unapozitenda zinaonekana ni nzuri, zinapendeza, lakini mauti iko mbele. Haleluya.
Amen.
Wewe lingia sana mali ulizo nazo. Wewe lingia sana uzuri ulio nao. Lingia sana mashamba ulio nayo. Lingia sana utajiri ulio nao. Lingia uchawi ulio nao. Lingia kila mafanikio ulio nayo. Lakini huu kwa wakati utalia kilio ambacho hakina kumnyamazisha mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko wakati utalia, uko wakati utaomboleza. Biblia katika kitabu cha Luka kuna litajiri limoja likawa limevuna sana mwaka huo. Lilipovuna sana likapiga hesabu likajiambia, nitazivunja hizi ghala zote, nitakapozivunja nitajenga moja kubwa. Nikijenga hii nitaweka humo kila nafaka zangu, kila kitu nilichokilima, alafu sasa sitalima tena. Nitamwambia moyo wangu, furahi, utulie, ule vitu ulivyojitafutia. Lakini usiku nikaambiwa kwamba mjinga wewe, maana wewe haujui kwamba usiku wa leo wanahitaji nafsi yako. Hivyo vitu ulivyovitafuta vitakuwa vya nani? Haleluya.
Amen.
Cha ajabu ulicho nacho hauelewi kama Mungu ni wa kwanza. Na ndio maana unaendelea kutafuta mali, watoto wanaendelea kukupigia tu hesabu, huyu mzee anaondoka lini? Haleluya.
Amen.
Watoto wanakutoa kafara. Watoto bila Yesu hauwezekani wewe. Watoto bila Yesu watakuondoa hata kama wewe ni mzazi. Watoto bila Yesu watakuondoa. Wangapi wameondoa mama zao? Dhambi ikishatawala kwenye ukoo ni mauti, na wewe utaondoka. Haleluya.
Amen.
Wewe unaona series, mwaka juzi alikufa mjomba, mwaka huu amekufa shangazi. Tangu miaka ile kuna watu tu wanaondoka, kuna watu tu wanaondoka. Umri wao tu upo wa kawaida tu, lakini wanatembea, wanatembea. Mnaenda tu kwenye misiba, mnachangia, mnachangia. Huwezi elewa wewe, kuna wakati mwingine wewe ndio utakuwa ni msindikizwa. Haleluya.
Amen.
Kama hutamkubali Yesu, kama hutabadilisha maisha yako, ili Yesu abadilishe, aingie na wewe, abadilishe utaratibu, abadilishe vifo, abadilishe mateso, abadilishe tabu ulizo nazo, utatembea na wewe. Maana na wewe upo kwenye ukoo ule ule, walioondoka wataondoka pia, hata wewe utaondoka kama wao. Haleluya.
Amen.
Walio na Yesu tu ndio wao wanabakiki salama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie sasa, unajua Yesu ni mzuri eh? Yaani hata ukiwa mtoto mdogo hivi, ukisha tu mbeba Yesu, unakuwa na mlipuko sio wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mtoto akiwa mdogo tu akiisha kaliwa na Yesu mle ndani, wanamuogopa kuliko kawaida, kwa sababu ndani yake amebeba kitu kisicho cha kawaida. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwa napenda kutangaza vitu hadharani kwa sababu nina uhakika na Yesu. Haleluya.
Amen.
Wakati tunasoma huko sekondari, kuna mtu mmoja akawa anaamua kuchezea maisha ya watu waliookoka. Alipoamua kuchezea maisha ya watu waliookoka, alianza kutesa sana ile maisha, magonjwa, shida, anakuja anachezea. Kuna wakati mwingine Mungu anakuruhusu ufanye unachokifanya, lakini atakapokubana hautatoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amechezea sana kwa maisha hayo. Sasa mimi na jamaa yangu tukawa tumeingia kumtafuta Mungu kuhusiana na hili swala. Chanzo chake ikagundulika. Baada ya kugundulika chanzo kile, ikabidi tuanze kukishughulikia katika ulimwengu wa roho. Tulipoanza kukishughulikia, baada ya kumbaini yule mtu anayefanya vita, tukashughulikia, baadaye vita ya rohoni ikishindikana rohoni inahamia mwilini. Haleluya.
Amen.
Baadaye akaja kunizungumzisha siku nachota maji, ilikuwa Jumamosi. Nachota maji kwenye kindoo hivi, tuko bwenini. Akaniambia, da, kwa kweli mtumishi wa Bwana Asibwene, wewe ni simba ungurumaye vitani. Akaniambia hivyo, afu akasema, akaniaga akawa anaenda darasani. Mimi nikacheka sana, lakini nilielewa vile vita. Nilielewa nini ambacho amekizungumzia. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapocheza na mtu wa Mungu unachezea mlipuko wa moto. Unapocheza na mtu aliyemkubali Yesu unachezea moto. Sikiliza nikwambie, huo moto hata wewe unaweza ukaingia kwako. Ni wewe tu kusalimisha maisha yako kwa Yesu, kuacha dhambi ambazo unazifanya ili Yesu abadilishe maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu yuko hapa sasa hata wewe kukusamehe. Yupo Yesu hata hapa kukurekebisha wewe maisha yako. Yesu hajakuchoka au ni wanadamu wamekuchoka. Wewe ndio umejichoka. Wewe ndio fikra yako imechoka. Wewe ndio umeona kama dhambi hiyo haiwezekani. Wewe ndio umeona kama ugonjwa huo hauwezekani. Lakini kwa sababu bado hujamruhusu mfalme wa amani abadilishe maisha yako.